Allah ametuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa, wa laqad qaraa alqari fi buyutun adhina Allahu an turfa, fasuila limadha ja'alta albuyuta marfu'a, faqala adhina Allahu an turfa, walbuyutu marfu'un biidhni Allahi subhanahu wa ta'ala. Aliyeruhusu hiyo buyutu ni Mungu mwenyewe. Adhina Allahu an turfa fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali. Man hum? Rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah yakhafuna yawma wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Na kusudia kusema kwenye misikiti yote duniani wanaohusika humo misikitini kwa kazi ni watu wenye sifa nne ambazo Allah amezitaja hapa. Na watu wa msikiti huu jipambeni na sifa nne. Allah kasema misikiti, nyumba za Mungu, kaamrisha mwenyewe iheshimiwe. Adhina Allahu an turfaa, ay amara Allahu an turfaa, ameamrisha Mungu misikiti iheshimiwe. Msikitini ni mahala pa heshima. Msikitini ndio kituo cha Muislamu kupata utukufu wake, ni msikiti. Misikiti ipewe hadhi, lakini sio kuheshimiwa tu. Wayusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali, watu waje kufanya tasbih, wamsabihi Mwenyezi Mungu msikitini asubuhi na jioni. Alghudu wal asali bimaana lailan wa nahara, walete tasbihi watu usiku na mchana. Kisha watakaofanya kazi hiyo ni kina nani? Rijalu, ni watu wana sifa nne. Sifa yao ya kwanza, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wahusika wa msikitini ndio hao ambao hawashughulishwi na biashara, hawashughulishwi na kuuza na kununua, an dhikrillah, wakaepukana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyuma ya msikiti huu, sijui ndio niite mbele, nimeliona soko, lakini watu wa msikitini wao, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Sasa Masjid Rahman nyuma yenu kuna soko, kuna hatari ikawa panaadhiniwa, mwingine bado anapanga mafungu ya nyanya chungu. Inawezekana mpaka ikama inakaribia kukimiwa, anasema ngoja anaweza ukimu ndio nitakimbilia msikitini. Mwingine anasubiri mpaka anamsikia imamu anasema stau sufufakum, bado anapanga vitunguu kwenye meza yake. Badala ya kuja kuswali akiwa muwafiku, anakuja swali akiwa masbuku, na hali ya kuwa hapa msikitini ndiyo jirani yake. Watu wa msikitini wao, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Watu wa sokoni na eneo hili kwa ujumla, mmeletewa kituo karibu yenu, zisikushughulisheni biashara na kazi zenu mkachelewa na mkawacha kuswali. Sala hapa zisaliwe kwa wakati, zisaliwe anapotaka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Thumma madha? Wa iqami sala, na kusali kwa wakati. Wa iqami sala wa itai zaka, sifa yao ya tatu hiyo, na zaka zitolewe. Hum atajwe Mwenyezi Mungu msikitini hapa, swala zisaliwe kwa wakati na zaka itolewe hapa msikitini. Wa iqami sala wa itai zaka, watu wa msikiti huu wawe mstari wa mbele katika kutoa zaka. Sifa yao ya nne, yakhafuna yauma, yakhafuna yauma tatakallabu fihi alqulubu wal absari. Watu wa msikitini wanaogopa yauma, yani bidhalika ma fi dhalika alyawm, wanaogopa yaliyomo kwenye siku. Allah kaitaja siku ya Kiyama kwa nakira, yakhafuna yauman, lam yakul yakhafuna liyawma, innama qala yakhafuna yauman lishiddati tahdidi ala alahwali allati fi dhalika alyawm, kwa lengo la kuongeza nguvu ya kitisho ya mambo yatakayotokea katika siku kubwa kama hiyo. Kwa hivyo na nyinyi muwe na sifa nne.
Msimamishe sala, mlete dhikri ya Allah, mtoe zaka msikitini hapa, na mkiogope kiama. Hichi kiwe ni kituo cha kujiandaa na masala ya siku ya Kiyama.